Fursa hii pia kuwataka watoa huduma za afya, kuna magonjwa mengine zaidi ya korona. Watu wana magonjwa ya kisukari, watu wana magonjwa ya moyo, watu wana magonjwa ya kuambukiza kwa mfano TB, HIV. Kwa hiyo suala la kuzingatia udhibiti wa maambukizi, infection prevention and control, ni la kipaumbele, sio tu katika mapambano dhidi ya korona. Lazima wazingatie, msiwakimbie wagonjwa. Mtu anakuja kwenye kituo ana homa kali, watu wanadhani ni korona, wanakimbia. Wataalamu wa afya hawakimbii wagonjwa. Muhimu kuzingatia IPC, Infection Prevention and Control. Na wizara ilitengeneza mwongozo mwezi Juni 2018. Mgonjwa yoyote wa magonjwa ya kuambukiza unatakiwa kumhendo vipi? Kwa tusiwe tu tunakimbia kwa sababu ya korona, lakini tumeeleza sio kila homa, sio kikohozi ni korona.
Ummy Mwalimu, waziri wa afya. Kumekuwa na habari kwamba baadhi ya wagonjwa wa COVID-19 waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana iliyopo manispaa ya Ilala, Dar es Salaam, wamekuwa wakilazimisha kuondoka hospitalini hapo na kurejea majumbani mwao kwa madai kwamba hawapati huduma za matibabu. Taarifa za madai hayo zimeanza kusambaa kwa kasi leo asubuhi kwenye mitandao ya kijamii, na mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amenukuliwa kuthibitisha taarifa hizo kwenye baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini. Mwisho mwa wiki iliyopita, serikali ilitangaza kuanza utekelezaji wa hospitali hiyo kutumika kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wa COVID-19 na kuwahamisha wagonjwa wote waliokuwa wakipata huduma za afya za maradhi mengine katika hospitali hiyo. Siku chache baada ya serikali kutangaza ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona kwa baadhi ya mikoa nchini, miongoni mwake ikiwa ni kwa mara ya kwanza kupata wagonjwa wa COVID-19. Na Waziri Ummy ni kwamba mpaka hivi sasa taarifa iliyopo ni kwamba hakuna mgonjwa yoyote aliyetoroka.